Mpaka Sudan.
Na ulienda.
Mimi sikwenda.
Okay.
Tukafungwa goli moja. Wakati tunakwenda Sudan tunakwenda kufungwa ile goli moja, tunatoka Sudan tunakuja kucheza na Simba ujue. Sawa? Kwa sababu sisi tunaelewa na Simba ilivyokuwa. Huu mpira mgumu. Injinia mpira mgumu. Injinia mpira mgumu. Injinia mpira mgumu.
Kusema mpira mgumu na maana gani?
Ni kwamba kila tukiangalia tunakuta kama wale wanatuzidi wenzetu, wako vizuri.
Ah, mambo ya ndele.
Sio ndele bwana. Mpira tu.
Sasa mpira unaangaliaje wakati hujacheza mzee Magoma?
Unauangalia si timu yako unaipa mezani. Timu yako unaipa mezani timu hii,
Usajili wetu na fomu yetu.
Na fomu yetu jinsi ilivyo, hawa wako vizuri kuliko sisi.
Okay.
Unaona bwana? Sasa itakuwaje? Itakuwa tutumie ila
Ila ndo nini sasa?
mazoezi ya nguvu. Ila ni mazoezi ya nguvu.
Kempo sasa kuleta wachezaji wanatakiwa waongezewe mazoezi.
Nguvu, sawa eh? Tukimbize upepo. Kwani mpira una nini? Ule mpira wenyewe unaodunda una nini?
Kuna upepo.
Si una upepo? Kuna gozi, sawa? Gozi la ng'ombe liko nje. Kuna nyama laini bleda liko ndani.
Alafu kuna upepo.
Alafu kuna upepo. Maana ile bila upepo huwezi kucheza mpira, utacheza vipi wewe?
Ndio.
Upepo si unafahamu wewe? Basi kama ushafahamu upepo basi najua umekuwa. Umeshaelewa bwana? Tukakabiliana nao Simba tukatoka nao draw.
Ndio.
Nikakaa wiki mzima kwa sababu nimejua wako katika mapambano makubwa yale ya mechi kubwa kama ile, si vizuri kwa vuruga.
Wavuruga.
Wiki mzima wako kimya. Nikampigia simu, wakati ule waandishi wa habari wananitafuta sana. Sio bwana? Nikampigia simu engineer. Hakupokea.
Maana unamsumbua.
Kama namsumbua. Kila nikimpigia hakupokea. Siku tatu. Ya tatu mimi nikamtumia message. Nikamwambia engineer, mimi sitaki kuongea na vyombo vya habari. Sawa, lakini vyombo vya habari vinanisumbua. Ili swala likoje? Wewe mzee tapeli wewe.
Anakuambia tapeli. Unataka kumtapeli nini?
Sasa mimi nikashangaa. Nishakuwa
Akakujibu kwenye message au alikupigia?
kanipigia. Tapeli. Sawa bwana, huo tapeli wako wewe. Nikamwambia mimi tapeli eh. Kwani alopanga meeting kukutana mimi na wewe nani? Nikaona kwa sababu kavuka ile mipaka. Mimi nikamwacha.
Ukajua bali leo sio siku nzuri kwa binadamu.
Sio siku mzuri kwake, au inawezekana kwamba wapambe, unajua kuna watu hawa nani hawa wanaitwa chawa.
Chawa.
Hawa chawa, hawa chawa hawa, hawa chawa hawa.
Naona kwamba tajiri umepoa, umepoa.
Usifanye masiara bwana. Hao mpaka jasho wanakufuta. Tunao sisi pale klabu wale unawaona wale wanakuambia wazee wazee wazee, wale wote chawa.
Wale kwenye baraza la wazee ambao hawakutambui wewe.
Wote wale chawa. Mimi sitaki wanitambue wale. Wao si wanitambue mimi. Mimi sitaki wanitambue.
Wewe sio mwanachama.
Mimi sitaki wanitambue. Hii si ndo katiba yao. Watanitambuaje na hii katiba? Mimi simo katika katiba hii.
Wewe unakubali kwamba wale hawakutambui.
Mimi hawanitambui na kubali na mimi siwatambui.
Kufuatia katiba, sheria ya katiba.
Na mimi siwatambui.
Hata Hersi pia umtambui.
Nasemaje? Na mimi siwatambui. Wao wanitambui? Na mimi siwatambui.
Hata engineer pia umtambui.
Sijajua kauli yake anavyozungumza nitambui. Mnaweza mkampigia simu mnamtambua Magoma au hamumtambui?
Hii katiba inamtambua Hersi haimtambui.
Nataka kauli yake aseme yeye mwenyewe. Kwa sababu kama walivyosema wale wazee, walivyosema na wale vijana.
Kama alivyosema wazee.
Sawa bwana? Nataka kauli yake aseme ananitambua kama mwanachama au anitambui. Akisema anitambui na mimi simtambui.
Kikatiba utambuliki.
Ndio hivyo.
Wewe una kadi.
Na katika kadi yangu mimi, yeye hatambuliki katika katiba yangu, hatambuliki.
Manake engineer pia hakutambui.
Unakwenda mahakamani unakwenda kufanya nini? Kwani umeshtakiwa wewe?
Engineer hakutambui.
Mimi nimeshtaki katika katiba yangu.
Hujamshtaki mtu.
Sijamshtaki mtu. Sawa? Nimelishtaki baraza la wadhamini. Sawa?
Na ukagushi saini.
Hayo ndio maneno yao wao.
Tumuonyesha jana umegushi saini.
Nasemaje?
Watu wakasema mzee Magoma jela inamuita.
Swala mimi siogopi jela. Swala la mahakama, sawa eh? Kwani jela kajengewa nani? Si binadamu. Jela kama kifo.
Ndio maana ukagushi saini.
Mimi siwezi kugushi. Nitagushi kwani mimi ni court server wa mahakama? Mnatakiwa sheria mjue. Sio mnakwenda ovyo tu. Watu wanakuambia kagushi kagushi basi wewe kagushi. Unapopata summons ya mahakama inatakiwa iwe na court server wa mahakama.
Sheria hiyo.
Sheria kwenda kwa save wale watuhumiwa. Sio mimi tena.
Sawa bwana? Sasa kama wao walitumia mbinu katika kesi ile ambayo sio yao, haiwahusu, hakushtakiwa Engineer Hersi, sawa bwana? Wao wanakwenda kufanya mipango kwenda kuipata ile hukumu. Sijui sheria za mahakama ziko vipi. Hii kidogo itanipiga chenga, lakini naweza nikalizungumza kijuu juu. Hivi kweli kesi ya mtu mwingine wewe unakwenda kuiomba upewe faili unapewa?
Kama imekosea.
Siwezi kusema nimekosea. Labda kuna sheria inawalinda. Lakini mimi naona jambo kama la ajabu. Sawa? Mwezi wa 5 mwaka huu.
Mwaka gani? 2024. Juzi.
Wale wamepata hukumu ile kesi yetu. Ile kesi yetu sisi imehukumiwa 2000 mwaka jana ilikuwa 2023 mwaka jana Ushaelewa eh?
23. Mwaka jana.
Mwezi wa 8.
Na miezi 8 kutokea hukumu mpaka,
Mwezi wa 8 mpaka sasa hivi wa 7 ni mwaka kasoro mwezi mmoja. Sawa bwana? Anayetakiwa kuwa save wale ni mimi Magoma kupitia na court server wangu mimi.
lakini ukakausha.
Mimi nimekaa kimya, nimekausha.
Kwa nini umekaa kimya?
Mtu mzima lazima nitumie busara. Sawa? Ingekuwa Yanga inafanya vibaya, ungekuta sasa hivi nishawatoa mbio mbio wale. Yanga inafanya vizuri, inacheza mpira, ina timu mzuri.
Ndio. Ndio.
Kinachotakiwa hapa kifanyike nini? Ni kutumia busara.
Usiwavuruge.
Usiwavuruge.
Sasa hii alotoa barua ni nani? Kama wewe hapo unatuambia sisi ulikaa kimya kwa ajili ya kuipisha Yanga kwa sababu inafanya vizuri. Aliyetoa barua ambayo alizua kizaazaa siku ya juzi mpaka leo ni nani?
Huyu mwanasheria ni nani anaitwa?
Patrick Simon.
Sawa bwana. Alizungumza katika kikao cha jana. Wao ndio walikuwa wamefuatilia ile hukumu mahakamani.
Baada ya kuona barua, baada ya kuona simu kwamba Magoma ameshinda kesi, kwa wao wakabidi waende kufuatilia.
Barua nini? Wale sio kwamba baada ya kuona. Wale walikuwa wanasikia uvumi tu. Mimi sijawasevu wale.
Ukikuwa wanasikia sikia,
Wanasikia sikia upepo upepo, ngoja tuende mahakamani.
kuulizia na
Kwenda kuulizia wakakuta ile kesi ipo.
wakachukua.
Wakaomba ile nani faili lile wakakabidhiwa.
Ndio akakuta umegushi saini sasa.
Wao wenyewe ndio wanaposema. Wao wenyewe wanaposema. Ndio maana nikakwambia mimi sio court server.
Okay.
Sawa? Anaye save ni court server wa mahakama. Mimi sasa ukiniingiza mimi siwezi kujua hilo.
Kwa hiyo saini uzitambui.
Sisi sijui kama yeye, kwani sisi tunajua Mama Fatuma Karume alikuwa haji mahakamani.
Ndio. Anameta mwakilishi.
Hamleti mwakilishi, yuko mwenyekiti wao.
Na Mama Karume kasaini.
Ndio alikuwa ndio nakueleza vipi? Nisikize mimi sasa. Mama Fatuma Karume alikuwa haji mahakamani.
Umri tena.
Umri umekwenda. Alafu vile vile huyu court server wetu, court server mahakama kakosa ushirikiano mzuri. Sawa bwana? Kwa mama, kwa sababu alikuwa kila akienda pale anaambia mama kasafiri kaenda Uarabuni. Sawa bwana? Majibu yanakuja mahakamani.
Mama kasafiri.
Mama kasafiri.
Kila siku mama kasafiri.
Sawa eh? Huyu mzee Jabiri Katundu, Yeye kapata operation ya moyo. Na katueleza, watoto wangu mimi ni Yanga. Lakini mambo ya Yanga sasa hivi, mimi sihataki.
Sitaki. Sababu ya afya yangu.
Kutokana na afya yangu imeshakuwa mbovu. Sawa?
Kwa hiyo anazidi kupungua.
Nasubiri tu. Wanazidi kupungua. Francis Mponjoli Kifukwe naye kajitoa.
Hataki kesi.
Yule kichwa ana matatizo ya kichwa na wewe. Sababu alikwenda kufanya check up India. Afya na wewe imekuwa sio mzuri. Mwenyekiti wao Abedi, yeye ndo alikuwa kijana katika wale wote wale. Yeye kidogo ndo ana nguvu kijana.
Abedi Mohamed Abedi.
Abedi Mohamed Abedi. Yeye akawa anashiriki mahakamani.
Naye.